Unalalamika kwamba pesa unatafuta fedha kwa nguvu sana alafu huoni kitu kinafanyika. Nataka nikwambie kitu kimoja, wewe ni custodian, yani ni muhifadhi fedha. Fedha sio za kwako, na ndio maana zile fedha hamna jina lako wala sahihi yako mle. Fedha zinakuwa za makundi matatu. Pesa zinakuwa za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio maana hela ya kwako, lakini ukiichoma moto tu unapata kesi. Lakini fedha pia zinakuwa za Mungu, kwa maana yeye Mungu anasema yeye fedha na dhahabu vyote ni mali yake. Lakini shetani pia anakuwa na fedha, ukipata nafasi ukimwachia upenyo tu anachukua fedha anazipeleka kwenye ufalme wake huko kwa ajili ya kuzitumia. Sasa nikwambie kitu kimoja cha muhimu sana kwenye maisha yako. Kila fedha unayoipata lazima iwe na utaratibu, submission. Kama ni wewe unampenda Mungu, lazima fedha zako uweze kutoa sadaka kwa Mungu, sadaka ya zaka, sadaka mbalimbali. Usipofanya hivyo, shetani atachukua hizo fedha zote, ataenda kufinance kuweza kufanyia kazi kwenye ulimwengu wake, kama vile ambavyo serikali kwa mfano ya Tanzania inaweza kuchukua kodi kwako, inaweza kuchukua fedha kidogo kwako kwa ajili ya kufanya maendeleo, na shetani anaweza kuchukua pesa mikononi mwako kwenda kufanya maendeleo ya kujenga ufalme wake, kama Mungu vile ambavyo anaweza kuchukua na yeye fedha kutoka kwako kwa njia ya hiari tu kuweza kujenga ufalme. Kwa hiyo lazima ufike mahali uelewe kwamba fedha ulizonazo hizo lazima ziwe na umiliki, lazima ziwe zitawaliwe tu, hamna ujanja. Asante.